Yeye ni mwalimu ila mimi ni ndugu. Hata nilivyomuona hapo nimefurahi sana. Pastor, karibu sana. Wao wanakujua kama mwalimu. Wakati akiwa kule Uganda alinitunzia wadogo zangu wakisoma sekondari. Kwa hiyo ni ukaribu wa namna pekee sana. Mmeingia saa ngapi leo? Jana? Mimi ndo nilikuwa niko nyuma ya wakati. Asante sana. Waliokuwepo jana, kuna mtu amekuwa akitajwa na dokta mara kwa mara. Jana umemtaja huyo mtu na leo kamtaja. Natamani na mimi kumfahamu. Kabula. Ametajwa mpaka na mimi nikatamani kumuona. Yuko wapi? Hayupo. Nitaka nimpe zawadi. Maana kwa mahudhurio basi huenda jioni atakuwepo. Basi jioni akiwepo tumpe zawadi kabisa. Mungu ambariki kwa uaminifu wake wa kuja na wengineo. Sasa jana, ambaye nakumbuka jana tumejifunza kitu gani jana? Jioni, somo la jioni. Kristo wa neema yote. Haya, ndugu yangu hapa. Sehemu ya pili, yaondoka hapo ulipo. Ni wito wa kimungu. Tukasema kuna watu natakiwa waondoke pale walipo. Nakumbuka tukasema kwamba kuna baadhi ya watu ambao baraka zako zinazuiliwa na aina ya watu ulionao, ile company ulionayo. Mnakumbuka vizuri hiyo eh? Kwa hiyo kabla hujaanza kutafuta mchawi, angalia company ya watu ulionao. Nikawashauri kwamba muende kuangalia somo kaelewa zaidi kuliko sisi walei. Maneno yana code. Kwa hiyo ukikosea code kidogo umeleta kitu kingine kabisa. Ukija kwenye muziki ni code. Kwa hiyo kama code imeandikwa vizuri, wewe ukabonyeza ambayo sio, unazalisha kitu kingine. Ukisoma maandiko utagundua kwamba hata wakati mwingine hatutakiwi kutania neno baya. Naongea na watu au na binadamu. Kwa mfano, sisi Wapare kwa asili kabisa. Mpare anaweza ukamuuliza, bwana vipi hali yako ikoje? Anambia, mwaka huu sijavuna kabisa. Nafikiri na vigunia viwili vitatu. Ila ukiangalia huko hivyo viwili vitatu anagunia kama 12. Yaani hapo umeita mkosi kwenye maisha yako. Maneno mazuri ni haya: ninamshukuru Mungu japokuwa watu wengi wamekosa, mimi amenipa baraka. Kama yako 15 hujasema uongo, maana umeongeza neno hivi. Haleluya. Tuanze kubadilika. Anza kubadilika. Asubuhi ukiamka, ibariki siku yako wewe mwenyewe. Usisubiri kubarikiwa na mchungaji. Wewe ni ukuhani wa kifalme, jitamkie mema. Hata kama bosi wako ni mkorofi kabisa na unajua una assignment na unajua yule bosi ni mkorofi kabisa, unasema hivi leo nikienda kwa bosi itakuwaje? Hayo maneno unasema itakuwaje, umeyatengeneza wewe mwenyewe. Na hii sikwambii psychology, nakwambia Biblia. Biblia inasema mtu atakula matunda ya ulimi. Kwa hiyo utayala matunda. Ukisema bosi mkorofi, sawa sawa. Mungu atusaidie sana. Sasa jana nikawachokoza kidogo kwenye somo la lesoni la usiku wa jana. Nikawaomba radhi kwa kuwatangulia mbele.
Kwa sababu lile somo nililisoma mapema kabla ya nyie, na ni sababu nilikuwa natafuta vitu fulani humo nikakuta limeeleza vizuri. Na leo nina mada inayosema Mungu na miungu. Nimeifundisha huko nyuma kwa staili tofauti kwa wale ambao wamefuatilia. Leo nitaanza sehemu ya kwanza, jioni tutaingia sehemu ya pili, na kwa neema ya Mungu kesho tutaongelea Yesu katika zama zote, ambao natamani Light Bearers watarudia huu wimbo ambao wameuimba leo, huenda wakaurudia kesho, kwa sababu hiyo mada itakuwa imeelezea hapo vizuri. Sasa jana nikawapa onyo kwamba unaweza ukadhani unamwabudu Mungu, kumbe unaabudu miungu. Na namuomba Mungu anikumbushe pia ili niwaletee ile dondoo ya Ellen White ya Testimony for the Church, akielezea hiyo vizuri ya kwamba kama una dhana akilini mwako, una dhana ya Mungu mwingine, lakini mdomoni unamtamka Mungu huyu, yale maombi yako yanaenda kwa Mungu mwingine. Oh, ngoja niweke vizuri kidogo hapa. Niweke vizuri, huenda tukaelewana. Narudia wageni. Nimesema kama kuna sehemu ambayo hutanielewa na kuruhusu uniambie nirudie, kwa sababu mimi ni binadamu. Kwa hiyo naweza nikaeleza na usielewe. Kwa hiyo niko tayari kurudia ili uweze kuelewa. Wangapi wanamiliki kitabu kinaitwa Pambano Kuu? Wanyoshe mkono. Unasema ni nakala yangu, sio ya kuazima, ya kwako. Nyosha mkono. Wangapi anasema kwa kweli sina, nisiseme uongo. Mwinjilisti wa vitabu yuko wapi? Hayupo. Ah, yuko kule. Kimoja ni shilingi ngapi Pambano Kuu? 10,000. Yaani hapa tungeambizana kwamba kuna kadawa kametoka kanauza shilingi 10,000. Alafu kawe kanasaidia. Tungeenda kununua haraka sana. Sasa naomba kila mmoja achukue kile kitabu. Kile kitabu tukitoka hapa shilingi 10,000 tu. Nenda pale kwa mwinjilisti ukinunua uwe nacho. Kile kitabu usikisome kwa staili tu ya kusoma, jifunze, utaelewa. Sasa kuna vitu nahitaji nikuambie vimetokea pale kwenye kile kitabu, ili nikiongea Mungu dhidi ya miungu utaanza kunielewa. Kaa vizuri sasa. Namba 1. Mtu yeyote anapozaliwa au tuseme mimba inapotungwa, ule uhai unapoanza, kuna aina mbili ya nguvu zinakuwinda: malaika mwema na malaika mbaya, au anakuwinda wewe. Ndio sababu kuna baadhi ya watoto hawafiki hata kuzaliwa, wanaishia kuharibika kwa mimba. Ushahidi upo wa kutosha na sayansi imeprove hivi karibuni. Na wale ambao ni wanasayansi wengine mnaosoma tafiti, usipende kuishia darasani, soma tafiti mpya kila wakati. Wameangalia wakati mbegu ya kiume inapokutana na yai, wakamulika kabisa waone kinachoendelea. Walishtuka wanasayansi kuona jambo lifuatalo: wakati zinapoungana kuna mlipuko wa nuru ulitokea tumboni. Ndio wakahitimisha kwamba uhai unaanza pale tu mbegu ya kiume na ya kike vinapokutana katika yai, uhai umeanza mara moja. Piu. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Asante sana. Unapotoka hapo sasa ndipo unaelewa madaktari wanasema hivi, wakati miezi 3 ya kwanza ya mimba, mama anatakiwa kuwa makini sana kwa vyakula anavyokula. Na ili ujue kwamba unawindwa na nguvu mbili, mtoto wako anawindwa na nguvu mbili. Wakati mimba ya Samsoni ikiwa tu inaanza, malaika alitoa maelekezo, usile hiki, usile hiki, usile hiki, usile hiki. Kwa nini? Ni kwa sababu wakati wa miezi 3 ya kwanza katika tumbo la mama itaamua tabia ya mtoto atakapokuwa mtu mzima. Tuko sawa sawa? Wanaoni follow Instagram, asubuhi ya leo nimeposti, asubuhi ya leo kabla sijaja hapa, nimeposti kitu pale, ni utafiti. Mimi nina sheria yangu, siku haipiti bila kuingiza kitu kipya kwenye ubongo. Ubongo haujai, usidanganywe. Hakuna siku utajaa. Ongeza kitu kipya. Kwa hiyo nasoma tafiti mbalimbali. Kuna application moja ambayo inaitwa Academia. Ukiangalia pale kuna mapepa mengi wanasayansi wamechapisha humo. Utakuta huyu anamkosoa huyu, huyu anakosoa. Na mimi napenda wakibishana. Kuna sana lipia.
Mpaka kwenye presentation $100, nalipa $100 ni attend presentation, nione wanavyobishana wataalamu. Unagundua kuna vitu vingi tumedanganywa, kuna vitu tumeambiwa ili tuingizie hela pharmaceutical industries. Naongea na watu au na binadamu. Kwa hiyo kuna mgogoro mwingi huko hapo. Sasa hii asubuhi hapo nimepost, wanasema hivi. Wamegundua kwamba msongo wa baba unarekodiwa katika vinasaba vyake, kwa hiyo hubakizwa katika ile mbegu ambayo itaenda kuunda mtoto. Kwa hiyo mtoto anazaliwa akiwa amebeba baadhi ya stress za baba. Sasa mtu mmoja akaposti hapo akaniambia, na nimemjibu kwa wale ambao wanafollow, ameposti akasema, mchungaji leo umeongelea wanaume, je na kina mama? Nikamwambia nitakuja na posti ya kina mama, nitaelezea nao baadaye jinsi mambo yalivyo. Ndio sababu kuna tabia za watoto ambazo utaziona, unaweza ukajiuliza ameitoa wapi. Tunaanza kuelewana sasa wazee. Bado ninawaza kwamba inatakiwa akina baba wapate mtetezi. Nikisema mtetezi namaanisha nini? Wapate muda wa kuattend seminar za kwao wa baba peke yao ili kujua namna ya kudhibiti msongo kama wanaume. Tunavyodhibiti msongo sisi sio wanawake wanavyoweza kudhibiti. Tuna staili ya kwetu tofauti. Mfano, sisi tukiwa na vitu vingi kichwani tunapenda kunyamaza. Pambana mwenyewe. Wanawake wakiwa na vitu vingi kichwani wanapenda kuongea. Maulimwengu mawili tofauti. Kwa anakuja ataongea, ataongea, ataongea. Mfano mwingine, wanawake katika kuongea kwao ndivyo wana release tension zao. Haina maana kila siku mkeo akikusimulia jambo anataka majibu, ila kuna saa anaongea tu ili aongee. Wakati wanaume wao kila kitu ni mantiki, wanaishi kwa mantiki. Mwanaume ukimwambia, kwa mfano ukamwambia mme wako, unapitia changamoto gani? Naona kama hauna amani. Hebu niambie kuna nini ambacho unakipitia. Huo mwanaume anaenda kwenye mantiki, anawaza nikimsimulia itabadilisha nini? Mwisho anakujibu niko sawa. Wakati hapo anapitia mengi. Sasa kumbe anarithishwa taratibu taratibu. Ndio atakuja kwenye mambo ya lishe, ambayo mimi ni mdau mkubwa sana kwenye mambo ya lishe. Napigia kelele habari ya lishe, chunga unachokula, usile tu ili kushiba, kula kwa sababu unahitaji kuongeza nini kwenye mwili wako, una mpango gani? Ukija kwa kina mama ni hivyo hivyo. Yaani usishike mimba kwa bahati alafu unakuja kumuita mtoto Bahati au sikudhani. Ikifikia stage mmeamua kuzaa, dhamiria kabisa kwamba sasa ninaenda kushika mimba, kwa hiyo natakiwa nile nini, vyakula gani viliwe. Anza kuangalia hiyo wiki nzima, huyu baba afurahie, usimpe msongo ili asije akahamisha msongo. Mungu atusaidie sana. Sasa vita ya adui kwa watoto inaanza tangu tumboni. Hili lazima ulijue hilo. Na ukitoka hapo tena, kitabu kile cha Pambano Kuu kinasema kuna malaika wawili wanatolewa. Mmoja ni guardian angel, malaika muongozaji, mwingine ni malaika anayeharibu. Kwa bahati hao malaika, nisiite bahati, kwa mpango wa Mungu, wanachukua sura exactly ya yule mtoto, na kadri anavyokuwa wanabadilika sura kulingana na anavyofanana. Narudia, malaika wako wewe anafanana na wewe mpaka ndevu. Ushahidi uko kwenye Biblia. Mimi nakuacha tu kidogo uhangaike akilini, siongee vitu vya kubumba, nitakupa andiko la kibiblia baada ya ubongo wako kuhangaika sana kwanza. Wanafanana. Kile kitabu ukisoma kile cha Pambano Kuu, ukasoma pia na kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, kuna sehemu ameelezea vizuri ya kwamba malaika katika maumbo ya wanadamu walikuja kuwatetea watu. Lakini pia katika kesi, kuna wakati tukishtakiwa sisi kesi, soma kile kitabu vizuri, watakuja katika maumbo yetu wakijibu zile kesi. Mengine nisitaki kusema hapa, maana unaweza ukasema mchungaji amepitiliza, lakini kuna wakati mwingine unaweza kukutana na Mmbaga ukajua ni yeye, kumbe sio. Haleluya.
Nilikutana na mtu tukabishana sana. Hii nasema tu kwa ajili ya kufundishia. Mimi ni binadamu kama wewe, nakula ugali na sukuma wiki. Mimi na wewe tunakutana kwenye madhabahu moja ya kuomba msamaha wa dhambi. Usije ukanipandisha level. Tumeelewana vizuri? Naongea hii ni kama vile ukiposti posti ya afya lazima uweke disclaimer. Hii haikukusudiwa kwa ushauri wa daktari, ni kwa lengo la kuelimisha. Kwa hiyo na mimi nataka usinitoe kwenye hii level ya mimi na wewe, niweke kwenye level moja. Kama unaenda kwa Mungu kuomba msamaha wa dhambi, na mimi naenda hapo hapo. Kwa hiyo wote tunakutana kwenye barabara hii moja, usinitoe kwenye hiyo level. Nikutana na mtu mmoja Marekani. Hajui Kiswahili, lakini mke wake yeye ni Mswahili. Kwa hiyo mama ni followers mzuri wa Mahubiri TV. Kila wakati sasa mume wake akamuuliza, hii kitu ambayo unasikiliza kila siku mimi sielewi, si tuweze kushare pamoja? Akamwambia sasa huyu anahubiri Kiswahili, nitafsirie basi kidogo. Yule jamaa akatafsiriwa, hakuwa na interest sana ya kuangalia, ila yeye akawa na interest ya kusikiliza anavyotafsiriwa. Siku moja nimeenda kule kwenye mikutano, wakaja na ile familia. Wakati tunavyoongea naona ananitazama, ananitazama. Yaani unaona kabisa unachokiongea ni kama vile yeye yuko kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Na mimi ni mwanasaikolojia, nimefundishwa kustadi sura za watu. Kesho yake yule mama akaja akaniambia, mchungaji, nikwambie kitu. Kuna kitu kama kikitimia ndipo nitaamini kwamba ni kweli, nitakwambia kwa uzima wake wa hicho kitu. Nikamwambia nipe tu hata kitipu kidogo. Anasema kuna kitu kinaendelea kwa mume wangu, kesho nitakwambia. Mimi nikasubiria hiyo kesho kwa hamu kabisa. Yaani unataka uambiwe ni kitu gani? Maana nilikuwa namtazama jinsi ninavyoongea. Kesho yake ilipofika, no, ilikuwa ni kesho alafu siku nyingine iliyofuata. Akanifuata akasema, Pastor, natokwa na machozi. Nikamwambia nini? Anasema huyu baba ameamua kumpokea Yesu. Nikamwambia kwa kigezo kipi? Anasema aliniambia kwamba kuna suti yako moja anasubiria aone ukiivaa ndipo ataprove alichokiona ni sahihi. Na mimi nikaivaa ile kesho yake, anamwambia mke wake exactly, nilimuona kwenye ndoto na suti hii akiniwekea mikono nikapona. Na ule ugonjwa ambao nilikuwa nakwambia kwamba nimepona asubuhi, ndio story hii yenyewe, ni huyu baba. Mimi simjui na hatujawahi kukutana. Ndio maana nimetanguliza mwanzoni kwamba mimi ni mtu kama wewe, nakula karanga na korosho. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu kumwambia nisamehe dhambi, na mimi naenda kwa baba huyo huyo anambia nisamehe zangu. Yaani mimi nimeteuliwa tu ili tu kumwakilisha katika huduma fulani, sina tofauti yote na wewe. Lakini mimi ikanishangaza. Nikamuuliza ilikuwa kuwaje? Anasema nilikuwa tu nahangaika na muomba Mungu aniponye, nimelia sana, nimeenda hospitali sijapata matibabu ya maana. Anasema kwanza kwenye ile ndoto nilivyoamka nimepona, nikaashumu kwa sababu nimekusikiliza na kusimuliwa na mke wangu, kwa nikaashumu ni muunganiko wa ndoto tu. Lakini nilivyo na exact na hii suti nikasema hapana, hii ni zaidi ya ndoto ya kawaida. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Kuna wakati malaika wametokea katika umbo la kwako wakakutetea kule ofisini. Shida ukitoka hapo unajisifia. Walinikalisha kikao nikawajibu. Kumbe ile saa ya kujibu malaika sema wewe kaa hapa pembeni, mimi nitavaa sura yako nitawajibu maswali yao. Hallelujah. Sasa mchungaji unamaanisha nini? Mnakumbuka story ya Petro alipofungwa? Nataka tuongee jamani. Mnakumbuka story ya Petro alipofungwa? Wakati Petro amefungwa baadaye akafunguliwa akatoka. Alivyokuja akagonga pale. Roda akamfungulia. Roda alimkaribisha au alifunga mlango? Alifunga mlango, akarudi akamwambia wazee. Wazee walimjibuje? Akasema umekutana na nani? Malaika wake. Nenda kasome kwenye kitabu cha Matendo. Akajibu akamwambia hapana, sisi tunajua ameshafungwa na tunajua ni mtu wa kunyongwa kesho. No way anaweza akatoka. Lakini wazee walijua kwamba huwa malaika mtu anafanana na mtu, asema huyo sio Petro, umekutana na malaika wake, amekuja tu kutupa taarifa fulani. Ndio upande wa pili kwenye mizimu hivyo hivyo.
Mtu anasema nimemuota bibi yangu. Tunaambia kwamba ile ni yule malaika mwingine upande mwingine amevaa sura yule bibi. Tunaanza kuelewana sasa eh? Kwa hiyo ukimkemea kwa jina la Yesu, ile roho haiji tena kwako. Sasa ukitoka hapo utaendelea kuwa na nidhamu zaidi na kumtukuza Mungu zaidi, kwa sababu ile boda iliyokukosa sio ujanja wako, ni guardian angel. Yeye anajua mpaka boda itakuja wapi. Wewe huku unasimulia, yani machale akanicheza. Sasa jana kwa wale ambao walikuwepo, nikaelezea baadhi ya ile miungu akina Enlil, akina Enki, waliosoma lesoni usiku wakakuta baadhi imetajwa pia ya upande wa Misri, ilikuwa na aina zake na kazi zake. Nikwambieni kwamba hii miungu ipo mpaka leo hii tunavyoongea, ipo. Usidhani kwamba imeondoka, ipo mpaka leo. Ila tu ni kwamba tunaikosesha nguvu, tunaiminya, kuna namna tunaikosesha nguvu. Na kuna baadhi ya vyakula ambavyo wanakula. Ndio maana Mungu wa mbinguni anakataa kwamba yeye hali. Walivyodhani kwamba wanampelekea sadaka zake na nini, akawauliza akamwambia, hivi mnadhani kwamba mimi nakula nyama kama hawa? Ili andiko utalikuta mahali Mungu akijitetea anasema, kama ningelitaka wanyama wa kula, ningechukua yote ninayemtaka, maana dunia na vyote vijazavyo ni mali yangu. Akaanza kutaja listi wanyama wa porini na nini, hao ni wa kwangu. Maana miungu ya zamani ilikuwa inakula vyakula na mateso ni mojawapo ya chakula chake. Mfano wa haraka sana, ili kuanzia leo mjipange kuinyima chakula ili idhoofike, isiendelee kututesa. Moja ya chakula chake ambayo inakula sana ni maumivu ya watu. Yaani hizi vitu unavyoona watu wanakufa, watoto wanabakwa, watu wanachinjwa, hayo maumivu ya hao watu wanaolia, yani wao wana extract, wanavuna energy. Kuna kitu wanavuna hapo. Kuna nguvu wanaivuna, ndivyo walivyo kote. Na hii sio story, ni kwamba hata katika mila za Kiafrika wanasayansi wametafiti hivyo vitu. Ndio maana katika ibada za mashetani utaona mojawapo ya Mungu anaitwa Molek, alikuwa anapenda aweze kutolewa kafara za watoto. Na devil worshiper mpaka leo kafara watoto zinaendelea. Kwa yale maumivu ya yule mtoto anavyokatwa katwa, anavyolia. Si kwamba wanamchoma sindano kwamba afe akiwa hana maumivu yoyote. No, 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 no. Wanafanya vile vile zile kelele, screaming, mtoto analia, kwao wanavuna energy. Jiulizeni kwa nini kunakuwa na tatizo la kuua albino. Yaani unapata faida gani ukimuua albino? Hizi sio story, ni vitu real vinatokea katika maisha. Wakitushangaa wa Afrika kwa kuchukua albino, kule kwao wanateka nyara watoto wadogo, wanapotea kabisa. Wanafanya vitu vya ajabu kabisa. Yaani hii miungu ipo kila mahali kwa staili zake. Sasa njoo kwako sasa. Kwa nini ukifanya biashara yako haiendi, unakuta mambo yanakuwa mazito, unapambana, mambo hayaendi? Ni kwa sababu katika msongo wako wa mawazo wanavuna energy. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au bado hujaelewa. Anasemaje? Hajaelewa. Sawa sawa. Unapohitaji tui la nazi ili uweze kupikia, kuna process zake, kuna hatua, si ndio hivyo eh? Tunaangusha nazi. Tuchukulie mnazi una hisia na unaongea. Wakati ukiangusha ile nazi, mnazi unafurahia? Si ni maumivu eh? Lakini kwako eh? Unapochukua ile nazi ukitoa pale, iko pale chini, kinachofuata ili upate nazi ndani, inakubidi kupiga pale juu kwenye ile ngozi yake, uchane ili upate nazi. Kama lile tunda lingekuwa linaongea, lingefurahia? Tukitoka hapo tunaingia kwenye ile nazi mle ndani, tunahitaji kile kitu cha ndani. Ili tukipate inabidi tupasue tena ile nazi. Kama ile nazi ingeongea, ingekwambia nini? Eh? Ingekwambia niache. Ukitoka hapo unaingia ndani unakwangua kabisa, alafu unakamua. Process zote hizi na uchungu, lakini uchungu wake una mavuno. Tunaanza kuelewana sasa. Hii miungu yote ambayo imetajwa kwenye lesoni yako jioni ya hii iliyopita na ambayo tumeiongelea jana ni viumbe, sio kwamba ni Mungu, ni viumbe vilivyojiita Mungu. Na venyewe ili visurvive, viendelee kuishi vizuri, vinategemea chanzo fulani. Mungu hana chanzo, yeye ndiye chanzo. Haleluya. Kwa ndio tofauti yake na sisi. Kwa unavyoona kwamba wanyama wakichinjwa vile katika hiyo miti wanavyotoa, umeona katika fungu kuu amesema mnafukiza ubani. Rudia ise, hawakusikia ile fungu kuu. Kumbe nimekimbia sana. Rudia ile fungu.
Yeremia 44 mstari wa 8. Kwa nini mnanichochea nikasirike kwa kuabudu sanamu
Kwa nini unanichochea nikasirike? Ndio, Endelea.
mlizojitengenezea wenyewe na kuifukizia ubani miungu mingine?
Ndio. Na kufukizia ubani miungu mingine. Ishia tu hapo. Mnajua kwenye Agano Jipya Mungu amekataa ubani. Mungu hatumii tena ubani kwenye Agano Jipya. Haya, twende alafu tutaangalia, Roho Mtakatifu atakusaidia kufasiri hili vizuri. Hii miungu ina vitu inataka. Moja wapo ni mnyama yule akichinjwa, yale maumivu ya mnyama wanavuna, wanajisikia vizuri. Nimekuja kwako sasa. Kwa nini anakutesa kwenye biashara yako? Kwa nini akutese katika maisha yako? Kwa nini akuvuruge? Ni kwa sababu maumivu yako, unapokuwa nayo maumivu, una msongo, laiti ungelifunguliwa macho ya ziada, tungetumia kitu kinaitwa infrared camera ambayo inaweza kudetect energy. Ungejiona kwati ukiwa na msongo kuna energy unaizalisha. Umewahi kuangalia jua likiwa kali sana, uangalie kule mbele kuna kitu unakiona kama maji. Hivyo hivyo ungekiona hicho kitu. Kwa hiyo wao ni harufu ya kupendeza, hayo maumivu yako hayo. Kwa hiyo tunavyoendelea kugombana kwenye makanisa, wao wanavuna energy. Tunavyogombana kule kazini, kuna mgogoro na huyu amefanya hivi, mnagombana, panakuwa na tension kubwa, wao wanavuna energy. Tukihitaji tuwakaushe wakose energy, penda nini? Hallelujah. Yaani hamjaona Biblia inasema tazama ilivyo vema na ndugu wakae kwa nini? Pamoja kwa nini? Kwa umoja. Hiyo sentence zingatia vizuri sana. Kwa nini maandiko yanasema furahini katika Bwana siku ngapi? Tena anasema furahini. Ni kwa sababu ukipitia shida pap, ni kama vile umegongwa, anataka avune. Ukashtuka kwamba aha, umeniingiza hasara ya milioni 10, unataka niumie ili uvune energy, nikupe nguvu uendelee kunitesa. Nimegoma. Unamgeukia Bwana, unamwambia ninakushukuru maana nimeingia hasara ya milioni 10 lakini bado umetunza uhai wangu. Wewe ni Mungu. Ukisema hivyo tu pap, umechange energy. Majamaa unayakausha. Na hayataki tujue hizi siri. Hawa vijana wangu wa Mahubiri TV, mkipata muda ongeni nao, watawasimulia hii. Siku nikiandaa ya masomo ile tukifundisha, wakati ule ukianza internet inaweza ikawa super kabisa kabisa, iko vizuri kabisa. Ile nikianza tu ina drop pio. Kwa hiyo tukaanza sera, tukasema ikigoma internet tuna rekodi, tutarusha baadaye. Kuna siku moja nadhani sisi tulikuwa na huyu aliyoko hapa mbele, tulirekodi somo moja mara tatu. Huyu bwana huyu hapa. Mara tatu. Fikiria unaongea mara tatu, 1 hour, 1 hour, 1 hour. Tumerekodi la kwanza, kadi ika corrupt. Tukarekodi la pili, tukasema tutumie kompyuta. Tumemaliza, kompyuta ikastuck. Tukarekodi la tatu. Mwisho nikamwambia na mimi kichwa kimechoka, kesho tunarudia, lakini haachi mtu hapa. Lazima tuendelee. Haleluya. Nataka niwarudisheni kwa Mungu aliye hai. Hajazaliwa. Hana mwanzo wala hana mwisho. Ni mwenye upendo na rehema, sio mbabe. Huwezi kumshawishi kwa chochote, anakupenda automatic. Haleluya. Bwana angehesabu mabaya, nani angeweza kusimama? Hapa tu, hapa tujikague hapa. Maana kuna saa unadhani kwamba Mungu anakupenda kwa sababu ya matendo yako mazuri. Nikwambie, ile miungu ya zamani ndio ilikuwa inashawishiwa kwa matendo mazuri. Unaposikia hapa Mungu anasema mnanichochea ili niweze kukasirika, anatumia lugha ya kibinadamu ili waweze kumuelewa. Inaitwa anthropomorphic language. Mungu anatumia lugha ya kibinadamu ili wamuelewe. Lakini maana yake ni kwamba Mungu anahitaji kusema hivi, Mkiendelea na hizo ibada zenu, mimi na hiyo miungu hatukai sehemu moja. Kwa hiyo itanibidi niondoke, na nikiondoka hii miungu hakuna siku inawapenda, itawaharibu. Shetani akikukumbatia na kukupiga busu, hakupendi. Ni gia yake ili ya kunyonge. Mungu atusaidie sana. Sasa kitabu cha Yeremia kama alivyotusomea mchungaji hapo, nimewaambia mkanunue Pambano Kuu, sitaongea yote, lakini ukiangalia kule utakuta kuna wakati shetani alijibu maombi ya watu. Iko pale. Yaani watu waliomba alafu aliyejibu ni nani? Shetani. Tena anasema alikaa kwenye kiti pale, wakamuona kabisa, wakadhani ni Mungu. Kwa hiyo kuna saa umeomba, Mungu atusaidie sana. Sasa najua kuna watu wananitazama. Sasa pastor, tunatokaje hapo? Ingiza akili yako huyu Mungu naye kuambia habari zake. Huyu Mungu yukoje? Tutamtazama, Biblia imemtaja vizuri sana. Paulo amemueleza vizuri, Yesu amemueleza vizuri. Mnakumbuka Yesu anasema na uzima wa milele ndio wakujue. Tuendelee na hilo fungu jamani. Hatulijui hilo. Na uzima wa milele ndio wakujue nani? Wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma. Hilo andiko ukiliona hapo unajiuliza, mbona anaongea na Wayahudi ambao wanamjua Mungu? Nikwambie kuna siku Wayahudi walichanganya nao, wakamtaja Mungu wa mbinguni lakini kwa tabia za miungu. Ndio maana siku moja walivyobishana na Yesu, wakamwambia Yesu, Yesu akawaeleza jinsi walivyo, akasema sisi baba yetu ni wa mbinguni. Yesu akawajibu straight, akasema mngemjua msingetaka kuniua. Naongea na watu au na binadamu. Kwa mnajidai mnamjua, kumbe hamjamjua hata kidogo, hamuelewi. Mimi nikiwaambia watu mimi na Mungu ni mtu na mtoto wake, yani Mungu ni dadi, mimi ni mtoto wake, sio kwamba natania, namaanisha nikiwa kwake na deka, naongea naye chochote kile. Hata nikiwa na hasira wewe namwambia Mungu nimekasirika, na ukitaka ujue kamuulize Yona. Yona anaulizwa na Mungu, umekasirika? Anasema hadi kufa. Mnakumbuka jana tulisoma ile andiko letu la Zaburi 62 fungu la 8 kwenye Kiswahili cha kisasa kinasema mfungulieni Mungu mioyo yeah. Yaani nikwambie hivi, sikiliza. Hata kama una kitu ambacho unasema hiki nikimwambia Mungu, sasa kwa nini namwambia Mungu hiki kitu? Mwambie, maana tayari Mungu anasoma nini? Anaujua. Ila ukifunua umeruhusu. Katika ulimwengu wa kiroho hakuna access without permission. Kwa hiyo hakuna kuingia bila ruhusa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine niwaambieni, nimewambieni jana nikamwambia hata kama kuna dhambi ambayo imekushinda, unajikuta unairudia, unairudia, unairudia. Usijidai kwamba Mungu ni kama mtu ambaye unaweza ukamficha. Ukiwa unaongea naye mwambie straight ukweli wote. Mwambie Mungu nimejikuta narudi pale pale, na feli hapa, nahitaji hekima yako, lakini usije ukasababisha dhambi ikufanye usimpe Mungu haki yake ya ibada. Na kusogelea kidogo. Sijui hapo unanielewa nikisema hivyo. Shetani akijua atakutendesha dhambi na anasubiria siku ya Ijumaa, ndipo anaziongeza za kutosha ili Jumamosi usiende kanisani. Unakuta kwenye ndoa mmegombana, saa ya ibada imefika, mnagoma kufanya ibada kwa sababu kila mmoja amenuna. Mimi nawaambia hivi, gombaneni wenyewe kwa wenyewe, ni haki yenu ya msingi, maana mna akili timamu. Yaani ukikuta kuna ndoa ambayo watu hawapishani, mmoja ni zezeta, kuna mmoja ubongo hauko sawa. Yaani wewe mke wako ukimwambia leo tule vitunguu vya kukaanga, sawa baba. Hakuna mtu wa kuchallenge kwamba hivi vitunguu tungetumia tu kwenye mboga tu peke yake. Hapana. Lakini tofauti zenu zisifanye kumnyima Mungu haki yake ya ibada. Haleluya. Mtatofautiana tena. Mimi napenda wale majasiri kabisa. Mnatofautiana huko, mnaambiana sasa, tutulize ugomvi, saa ya ibada imefika, tukaombe kwanza. Tukimaliza haleluya. Niwaambieni neno worship Ukisikia mcheni Mungu na kumtukuza, neno worship ni maneno mawili ya Kiingereza yamechanganywa, ni neno worthship, discipleship. Unaona ye? Stewardship. Kwa hiyo worthship ni kumstahilisha Mungu, ni kumpa haki yake. Ndio maana unamkuta mzee Yakobo anakufa, katika kukata roho kwake anaomba fimbo, anapewa fimbo yake, anaishikilia, anakata roho huku anaabudu. Wengine anakata roho analaani, fulani asije akakanyaga. Hey. Jamaa yangu Daudi yeye anakaribia kufa, ana listi ya watu ambao hakulipa kisasi. Yule jamaa naye ni neema ya Mungu imemchukua mbinguni tu. Ana listi kabisa. Anamwambia mwanae utashughulikia na huyu, utashughulikia na huyu, utashughulikia na huyu. Mungu atusaidie sana. Sasa pastor, unamaanisha nini? Mwabudu Mungu, una maumivu, huna maumivu, mwabudu Mungu. Haleluya. Mwabudu Mungu, una pesa, huna pesa, mwabudu Mungu. Mwabudu Mungu, unakwenda kufanyia operation, mwabudu Mungu. Haleluya. Madaktari hawa wakati wa kuwapa watu dawa za usingizi wanajua mengi sana. Kale ka ubongo kako kandani kuna saa kanalipuka wakati umeshapewa ile dawa. Kwa hiyo nao wanavifua, huwa hawasemagi mambo ambayo wanakumbana nayo. Lakini unakuta mtu anazinduka au ndo anaondoka pale kwenye ile usingizi, anaanza kulala, anamsifu Mungu. Haleluya. Hebu sikia ili tunapoingia kwenye maombi, nimesema hii ni sehemu ya kwanza. Yeremia, irudie Yeremia kidogo hapo ndugu yangu. Irudie kidogo hapo.
Yeremia sura ya 44 aya 8. Nasema, kwa nini mnanichochea nikasirike?
Ndio.
Kwa kuabudu sanamu mlizojitengenezea wenyewe na kuifukizia ubani miungu mingine katika nchi ya Misri ambamo mmekuja kuishi.
Ndio. Ndio. Haya, sasa naomba ustop hapo kidogo, alafu watu wote unisikilize. Kuna onyo nataka nikupatie hapo, ili tukiingia kwenye maombi unajua unaingia kwenye maombi kwa ajili ya kitu gani. Anaposema katika nchi ya Misri mliokuja kuishi, ukisoma hilo fungu utadhani kwamba anaongelea wakati ule walipokuwa nchi ya Misri. Hiyo ni story tofauti kabisa, hazifanani. Story iliyoko hapo ni kwamba Israeli kuna wakati walivamiwa na mfalme wa Babel, wakapigwa mji wa Yuda vibaya sana, hali ikawa mbaya kabisa. Wakaja kwa Yeremia. Hapo ndipo natamani kila mmoja masikio yake yasikilize vizuri. Wakaja kwa Yeremia, wakamwambia Yeremia, hali ni mbaya, tunahitaji kwenda kutafuta msaada sehemu nyingine, maana hali ni ngumu. Kama vile kuna mtu ananitazama hapa unasema, mchungaji, hali ni mbaya, na mimi nakwambia ni kweli ni mbaya. Sasa wakamwambia, muulize Mungu atuambie twende wapi ili tuweze kutatua migogoro yetu. Yeremia akamuuliza Mungu. Wanazuoni wanasema alichelewa kupata majibu ya Mungu almost siku 10. Mungu hajajibu chochote. Kama kuna kipindi kigumu ni kipindi cha kusubiri majibu ya Mungu wakati amenyamaza. Ni kigumu kweli kweli. Kigumu. Sio cha kawaida, ni kipindi kigumu kweli kweli. Sijui niseme au niache. Katika uzoefu wangu mgumu wa huduma za kichungaji, katika mambo ambayo nimekumbana nayo ya kunishangaza na mimi najifunza kila siku, ni tukio hili. Wakati nimeshahamia hapa Dodoma, amekuja mtu kutoka Geita. Amekuja ofisini kwangu pale, ana mtoto. Cheki yule mtoto ni kama mtoto yuko vizuri tu. Lakini akanambia, Pastor, nimekuja hapa, nimesikia mafundisho yako, nimeamua kumrudia Mungu. Lakini huyu mtoto unavyomuona hapa, nilikaa kwenye ndoa miaka, kama sijakosea ilikuwa ni miaka 5 bila kupata mtoto. Anasema alienda kupima hospitali, kila kitu kiko sawa. Sasa kelele za watu na nini, pressure, pressure. Anasema tumefanya maombi, imeshindikana. Mwisho kuna rafiki akamwelekeza, akamwambia kuna sehemu moja ukienda mambo yanakuwa vizuri. Na aliyemwelekeza ni mtu ambaye wanasali naye. Anasema kwa vile aliyenielekeza ni mtu ambaye tunasali naye, mimi nikaona yuko sawa. Anasema kwa hiyo tukaenda kwa yule mtu anayetoa dawa. Anasema lakini nilikuja kushtuka masharti. Cha kwanza anasema ya kwamba ile dawa yake Kuna moja alimpaka tumboni, nyingine ya kuoga, nyingine ya kunywa. Lakini akamwambia hii ya kunywa uhakikishe unainywa wakati jua linazama, lakini asubuhi ukisikia jogoo anawika uamke unywe tena. Kama hutamsikia jogoo usije ukanywa. Sasa nikawaza kama unafuga jogoo wa kisasa ambao wanawika hata saa 7, saa 4 itakuwaje? Anyway, kwa kifupi akatii masharti. Anasema mchungaji, kiukweli nilikuwa na hamu ya mtoto, kwa hiyo nikakubali yale masharti. Anasema nikawa ninazingatia yale masaa vizuri na muda alionipa, akamaliza kunywa dawa akashika mimba. Sasa ndio mtu anaweza kaniuliza kwamba je, hivi ni Mungu ambaye anahusika na hii habari ya mimba au vipi? Ukisoma katika hii miungu ambayo sijaitaja, moja wapo kuna Mungu wa uzazi yuko hapo, yuko kitengo hicho. Yeye ni kitengo chake. Sasa je, anaweza kweli kusaidia mtu apate mimba? Sikiliza nikwambie, shetani anajua biology kuliko dokta. Kwa sababu madaktari wetu wamesoma hiyo udaktari miaka mingapi kawaida? 5, 6. Akiamua kuspecialize ataongeza mingapi hapo? 3. Shetani ana zaidi ya miaka 6,000 uzoefu. Kwa hiyo sio ajabu kwamba anajua mti fulani ukiuchanganya na mti fulani unaweza ukatengeneza homoni zikawa vizuri mtoto akazaliwa. Kwa hiyo si ajabu kwamba anajua. Mimi hiyo hainishangazi. Yaani huwezi kunitisha na hilo kwamba anajua zaidi ya miaka 6,000 sio kitu kidogo. Sisi tuna miaka michache duniani lakini tumeshagundua Bluetooth. Sasa mtoto akazaliwa lakini akaonyesha vitu vya ajabu ajabu. Akaendelea na maisha hayo. Kisa cha kumleta sasa ni nini? Anasema pastor, mimi nimeishi maisha hayo vizuri, naendelea na maisha na tii masharti. Kilichonishangaza ni kwamba kila nikiweka mahubiri nyumbani au tukienda kwenye ibada kanisani, saa tu ya mahubiri au maombi, huyo mtoto atakuwa mkorofi mpaka nitatoka. Anasema ameshakuwa mkubwa kama unavyomuona, maana wakati amemleta ni mkubwa. Anasema siku moja tuko nyumbani nikaweka mahubiri, ulikuwa unahubiri Hope Channel siku ya Jumatano. Anasema mtoto akavuruga akavuruga akatoka nje. Mwisho nikasema siachi kusikiliza mahubiri hata kama amenivuruga. Anasema pastor, wakati wa maombi nikaamua kufumba macho, wewe unaomba, mtoto ametoka huko nje. Anasema akachukua jiwe akaja, walikuwa wanatumia ile TV ya kichogo ile. Anasema akaja akaibonda TV pop. Anasema wewe hujasema amina, nashtuka TV imeshabondwa. Nikasema hii kitu sio cha kawaida. Kila siku ni hivyo. Sasa basi, hii kuuliza uliza, anawaambia watu jamani, kuna kitu cha ambacho sio cha kawaida nyumbani kwangu. Mmoja akamwambia ingieni kwenye maombi mfunge na kuomba. Anasema siku ambayo tuliamua kufunga na mume hapo nyumbani, mtoto aliumwa mpaka akalazwa hospitali. Watu wa Geita wanaweza wakajua hospitali yao kubwa pale. Anasema na mfungo tukavunja. Sasa anasema cha mwisho sasa pastor, ile naamua kuja hapa sasa, anasema leo ninampeleka ili nikajue kuna shida gani. Anasema tumetoka Geita kama siku 3 zilizopita, kila basi tunayopanda inapata ajali. Mwisho anasema nikasema wakinijua watanikataa. Sasa imekuwaje kufika hapa? Anasema hapo unaona nimefika, nimepata gari la mizigo kutoka Rwanda linakwenda Dar es Salaam. Anasema hata hivyo naye huyu kapata ajali huko njiani, mara amegonga mtu wa baskeli akahonga hela. Asa mpaka tunafika hapa Dodoma, nimemwacha hapo, amegonga mtu wa mkokoteni hapo. Ndio nikashuka natafuta hapa, nikaletwa mpaka hapa ofisini kwako. Wakati wote tunaongea, katoto kamevuruga hapo ofisini vibaya sana. Panda shuka, shika kile, fanya hivi. Tukaanza kufanya maombi hapo. Tumeomba, mtoto alikuwa analia muda wote. Sasa kwa vile amenisimulia tayari, nikajua hii ni tekniki ya shetani kututoa kwenye mstari. Apige kelele asipige, sisi tunaendelea na maombi. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Mwisho kabisa kakalala kama mfu. Ile mama anasema, Pastor, Mungu ameamua mtoto wangu afie ofisini kwako. Nikamwambia funika kitenge hapo, acha kalalelale. Kakiamka tunaendelea. Kwa kifupi alifunguliwa.
Lakini hili zoezi sio rahisi kama unavyodhani. Ilibidi alivyoondoka yule mama, nikamwambia inabidi usimame imara, maana usipoangalia utakuwa unafunga safari kila wakati kuja Dodoma. Kila saa pakitokea kitu utakuja. Kila saa sasa utakuwa kama mtumwa. Na kufundisha na we nenda kasimame katika neno, mafungu ya Biblia haya. Ukijikuta umeshindwa kuomba, soma tu Biblia. Fanya yale maandiko kuwa yako. Haleluya. Hivi ninavyosema na nyie, kako form 3. Na Mungu alivyo wa ajabu, alivyokanyaga shuleni tu form 1, kulikuwa na mikiki mingi pale pale shuleni. Akakutana na mwalimu ambaye tunasali naye. Huyu mwalimu naye ana roho wa Mungu. Ndio maana nawaambia msikariri kwamba kuwa mtumishi wa Mungu mpaka uwe mchungaji. Hakuna, ni mwalimu lakini mtumishi wa Mungu yuko kule. Huyu mwalimu naye tukapatana, tukaongea kwenye simu. Lakini akaniambia, Pastor, siku tu nimeingia kufundisha darasani, nilimtazama huyu mtoto nikasema, huyu sio wa kawaida. Anasema kwa hiyo nikawa namweka mbele ili nimwangalie. Nilivyogundua huyu mwalimu ni mcha Mungu, nikamwambia ongea na mama yake upate maelekezo. Wakaanzisha maombi pale shuleni. Maombi, maombi, maombi mpaka yuko form 3. Nikawa namchekesha mwalimu ni jana wakati ndipo naomba ruhusa kutumia kikisa leo. Nikamchekesha nikamwambia mwalimu, hutahamishwa mpaka huyo mtoto amalize form 4. Na kama Mungu anakuhitaji ukamfundishe kwenye hiyo shule, akienda hiyo shule atakayochaguliwa, na wewe utahamishiwa huko huko mpaka umalize utume wako. Sasa unasema pastor, unamaanisha nini? Kama kuna wakati wa kuwa stable, kusimama kiroho, ni wakati wa shida. Mnanielewa? Wakati biashara haziendi, wakati mashambulizi ni makubwa. Israeli walivyoona ni makubwa na wakaambiwa na nabii baki hapo hapo, wakasema hapa hatubaki. Ndipo wakaenda Misri. Mungu akaambia Misri mnaenda huko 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 mtachapwa huko huko. Na mimi niwaambieni, haijalishi unapitia magumu kiasi gani, baki katika mstari wa Mungu. Usipigie magoti miungu, baki na Mungu. Naomba msimame. Sikiliza hii wakati umesimama. Nimewambieni hii miungu yote inafanya kazi leo, lakini kwa staili tofauti ili usijue. Jana nikawaambia kuna mmoja anaitwa Anu, waliamini ni Mungu mkuu wa mbinguni na mfalme wa miungu yote, lakini tuliona kwamba yeye alikuwa na limitation, hawezi kuwa pote wakati wote. Kwa hiyo ili kumtafuta inabidi ujitese. Mnakumbuka eh? Wa pili ni Enlil. Huyu ni mungu wa hewa, upepo, maumbile na mamlaka ya dunia. Mamlaka yalizidi hata mungu wa Anu wakati fulani. Alikuwa mwenye hasira lakini mwenye uongozi wa kipekee. Yaani hasira, kuna saa alikuwa anapiga watu kwa upepo. Kwa hiyo ukiona hizo radi si na nini, wengi walikuwa wanaamini hivyo. Hebu wakati mmesimama, nitaka hii niongee mkiwa mmesimama. Kuna bwana mmoja kule Marekani anaitwa jina la utani lakini wanamuita Hurricane Hunter. Huyu bwana amekuwa akikimbiza hayo mahurricane yote yakitokea, mavimbunga makubwa. Ni kama sehemu yake ya kazi yake, anatengeneza documentaries. Mara mwisho wakati anahojiwa anasema kitu cha ajabu ambacho kimemshangaza ni kwamba katika kuhunt hizo hurricanes zote, anasema nilishangaa kwamba nilivyopiga picha karibia zote zina maumbo. Oh? Zote, anasema nilikuwa nashangaa zote zina maumbo. Usishangae wanazipa majina. Ila nilichoshangaa na mimi pia majina mengi ni ya kike. Katrina. Yule aliyekuja kwetu alikuwa anaitwa nani yule? Hidaya. Ndio hao. Sasa mchungaji, unamaanisha nini? Namaanisha hivi. Ukiweza kusimama upande wa Mungu, haijalishi mikiki, uko salama. Haleluya. Kuna mtu ananitazama anasema, lakini mchungaji, niliteleza nikaenda huko, nafanyaje sasa? Nakupa ushauri, hata kama jioni hutahudhuria kipindi, angalau leo tu usikilize ukaifanyie kazi.
Iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu. Hata kama uombewe, ikiwa bado kuna vile vitu viko pale kwenye biashara yako, nyumbani, maombi hayatafanya kazi. Sio kwa sababu Mungu hana uwezo, ila Mungu hachanganywi. Na kwenye kuviondoa, sio lazima mwite mzee wa kanisa mchungaji. Hapana. Kuna mtu ananisikiliza hivi, uko Kongo, uko Kenya, uko wapi, utafanyaje? Mchungaji hayupo. Na wakati mwingine ukimwita mzee wa kanisa au shemasi, sio wote wenye vifua vya kutunza siri. Mwingine atafanya matangazo. Fanya mwenyewe. Chukua hivi vitu, vikusanye, iwe ni hirizi, iwe ni kitambaa, iwe ni karatasi, iwe ni madawa, yakusanye yote, yapeleke sehemu. Omba. Omba kwa jina la Mungu muumbaji wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Usisite kutamka hizi sifa. Sio ndefu, manake tuna channel katika channel sahihi. Sio kwamba tunamuomba Mungu. No, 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 hapana, sio Mungu tu. Baba yetu uliye mbinguni akataja hivyo. Lakini tunataja sifa zake zote. Na ndipo unasema nimeamua kukuabudu wewe na haribu miungu mingine na vitu vyao. Weka mafuta, choma. Si salama sana. Unanisikia vizuri hapo eh? Si salama sana kuvichukua na kuweka chooni. Ila wakati mwingine kama ulifanya hivyo, omba nguvu ya Mungu ya neema ya kuharibu. Lakini ni vizuri kuviharibu. Kasome katika Torati. Mungu alikuwa anatoa maelekezo kabisa, anasema viharibu kabisa na kuviteketeza vitu hivyo. Usibaki navyo. Haleluya. Nahitaji kuomba kwa ajili ya kundi moja la watu. Unasema, mchungaji, ninapitia changamoto ya kiuchumi ambayo kiukweli nikiitazama ni kama shambulio la kiroho hivi. Na utajuaje shambulio la kiroho? Moja, kama kuna dili nzuri ya kukuingizia fedha, inakuja nzuri, inapendeza kabisa. Inapokaribia tu kumachua hivi, inapotea pap. Yaani unashangaa imepotea poteaje? Haipatikani. Lakini kundi la pili, unapata pesa kabisa, lakini ile zikiingia tu, shida zinaanza kuja moja baada ya nyingine mpaka ile hela ishe yote. Mwingine unakuta kila unachofanya hufiki. Unaona hufiki kabisa. Wewe sio mvivu, ni mchapa kazi mzuri, lakini unashangaa kuna vitu vinaingilia hapo. Kama kuna mtu aliahidi kukusaidia, mtawasiliana hapa mwanzoni, ikaribia mwisho hata simu hapokei. Usimlaumu, sio yeye. Kuna roho imekwenda kule imeziba kila kitu. Leo tunamwendea Mungu muumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Hatutegemei miungu mingine kutubariki, tunamtegemea Mungu wa kweli. Unasema mchungaji, leo ninamkabidhi Mungu mambo yangu, nataka kabla makambi hayajaisha, Bwana niondolee jambo hili. Wewe utatembea uje hapa mbele. Mkono wangu wa kulia na wa kushoto pote ni eneo ambalo unaruhusiwa kusimama. Njoo tu huku mbele haraka sana. Sitachukua muda mrefu katika hili. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Naomba unisikilize hapa. Msiwapatie nguvu hii miungu ambayo si miungu kwa kuendekeza maumivu yenu. Msijisumbue kwa neno lolote. Haleluya. Bali kwa kila jambo kwa kusali na kuomba, haja zenu zijulikane na nani? Na Mungu. Ni kweli kama mtu kuna saa utasikia maumivu, ni kweli.
Na kama husikii maumivu ni ishara pia kwamba una shida. Lakini yale maumivu usiyaruhusu yakae muda mrefu. Ukisikia maumivu yapo, Mtume Yakobo ameweka wazi na aimbe zaburi. Wakati mwingine maliza yale maumivu kwa nyimbo. Haleluya. Unaosha vyombo, imba. Unafanya kazi, imba. Usiendekeze, maana kwa kufanya vile unawapatia nguvu maadui zako. Usikubali. Imba. Wakati mwingine soma maandiko ya kukuinua. Msongo utakuja ndio, lakini tumeambiwa duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ukiona limekuwa zito, mwambie Yesu, limenizidi na kupelekea wewe. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Mchungaji, nitafurahije katikati ya uchungu, katikati ya maneno, katikati ya lawama? Utafurahi kwa kujikumbushia mema yote aliyokutendea Bwana hapo nyuma. Ellen White anasema tutaogopa kule tunakoenda kama tutasahau alipotutoa. Ni Mungu huyu huyu alikupigania katika mengi. Usikuze tatizo ukasahau matendo makuu ya Mungu. Kila tatizo lione kama shule, usilione kama kizuizi. Mungu anakupenda sana. Wakati mwingine jiambie, ninapendwa mbinguni. Nina haja na mweza yote, mweza yote, ni wako kabisa, ni wako kabisa, siku zote. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Naomba unisikilize uko umenitazama. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukulinda. Bwana akupe fadhili. Ubarikiwe utokapo, ubarikiwe uingiapo. Ubarikiwe mashambani na ukabarikiwe na mjini pia. Bwana akiwa upande wako, nani aliye juu yako? Weka tumaini lako kwa Mungu siku zote. Wengine wakizungumzia farasi na magari, jivunie jina la Bwana. Fumba macho, ninakuachia dakika moja. Dakika moja, uko umefumba macho, ninakupa maelekezo nini cha kufanya uko umefumba macho. Jambo la kwanza, uko umefumba macho, achilia maumivu yote uliowahi kupitia. Achilia maumivu yote uliowahi kupitia. Kila unavyovuta pumzi yako sasa hapo ulipo, unavuta nguvu ya Mungu. Kila unapopumua kutoa nje, unaondoa msongo na mawazo. Achilia maumivu yote uliowahi kuyapitia. Achilia, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, maana hujishughulisha na mambo yenu. Achilia. Ukiwa umefumba macho namna hii, wakati mwingine kuna watu wengine hivi ninavyoongea, kuna maneno yanakuja akilini mwako, vile vitu ambavyo vimekupa maumivu unavisikia vikitajwa, kama kuna kitu kinataja kwenye akili yako hivi, usishangae, huyo ni Roho Mtakatifu. Ukisikia vinatajwa, maana yake unatakiwa nao vitaje kwa kuviachia. Naachia msongo, nakupa tu mfano. Naachilia kuumizwa. Tamka hayo maneno ndani ya moyo wako. Kile kinachokuja kitamke, ukisema nakiachilia, unakitamka tu ndani ya moyo wako. Naachilia maumivu ya hasara. Naachilia maumivu ya kusengenywa. Achilia hayo maumivu, achilia yote. Achilia. Unaofuata kwa njia ya television, na we achilia.
Usikae na hayo mambo kabisa. Tumeamua tunaidhoofisha miungu mingine kwa kuondoa maumivu na kumsifu Mungu. Ikikugharimu baada ya hapa kumpigia mtu mliyekosana ukamwombe msamaha, mpigie simu. Ndio njia ya ushindi hiyo. Lazima tuwanyang'anye nguvu maadui. Baada ya kuachilia hayo yote sasa, tamka maneno haya baada yangu kwa sauti ukiwa umefumba macho yako. Sema, Baba Mungu muumba wa mbingu na nchi, ninakuabudu wewe peke yako. Ninarudi kwako, unitakase. Kuanzia leo mimi nimejitoa kwako upya kwa hiari yangu. Tawala maisha yangu, tawala familia yangu, tawala kazi za mikono yangu. Na kuanzia sasa midomo yangu itatamka sifa, midomo yangu itakusifu wewe. Kazi za mikono yangu zimebarikiwa. Baraka zako zitanifuata na kunipata. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tulia hapo hapo. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa wamekiri kwa midomo yao wewe ndiye Mungu wetu. Nami nakusihi, chochote kilichokuwa kinavuruga maendeleo yao ya kiuchumi, kwa mamlaka ya jina la Yesu kipotee kuanzia leo. Watoto wako kupitia makambi haya wakafurahie kwa kuona wokovu wako. Tumeona tu sehemu ya kwanza, Mungu na miungu. Jioni tukimalizia tutaona ukuu wako zaidi. Asante, maana kuna watu wanakwenda kuchoma vitu vingi sana, na watakapovishika na kuviteketeza, malaika wawazunguke. Sasa Mfalme wa Amani, kwa maombi haya ninakusihi, kuna watoto wako wanasikiliza hapa, wana ofisi zao, ongeza jeshi katika zile ofisi zao. Kuna wengine wamejiajiri, bariki kazi za mikono yao. Lakini muujiza mwingine wa ajabu ni uponyaji wa mwili. Baba, ninakushukuru maana aliye mgonjwa ataondoka hapa akiwa amepona. Wakati watu wote wamefumba macho yao, ninatoa wito. Ikiwa uko hapa unasema, mchungaji, katika makambi haya natamani kubatizwa, nyosha mkono wako mahali ulipo. Nyosha tu mkono wako mahali ulipo, nasema mchungaji, natamani kubatizwa katika makambi haya. Watu wote wakiwa wamefumba macho, wewe nyosha tu mkono mahali ulipo. Unasema, pastor, kama kuna ubatizo wakati wowote, niko tayari, nahitaji kubatizwa. Asante sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu, walionyosha mikono wakutane na mkono wako. Neema yako inatosha. Wape ushindi wa dhambi. Shusha mkono wako. Asante, maana unakwenda kutenda zaidi ya vile tuombavyo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki. Usikose sehemu ya pili ya somo.
Sana Pastor kwa mahubiri aliyoyatoa. Tumeanza sehemu ya kwanza, mchana tutaendelea na sehemu ya pili. Tuweze kuwakaribisha sana kwa vipindi vya mchana. Pastor, Mungu akubariki sana kwa huduma yako ya mchana huu.
Tunawakaribisha sana kwa huduma ya jioni. Karibuni sana Tumaini Kwaya kwa wimbo.